J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4.
Ameandikwa Chacha. Chacha, lakini hapa kofia hii ya wananchi. Lakini kuna nyekundu na namna gani nataka utuambie bwana Chacha, nini kilicho kwanza, ushabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe Yanga, si ndio? Bwana nyekundu humu namna gani?
Kwa kweli mimi nisema ukweli toka moyoni. Na hapa natengua kauli kabisa. Haya maandishi naanza kuyabandua haya. Uzalendo mimi umenishinda. Unaona?
Uzalendo kwanza, lakini sasa hivi unasema uzalendo umekushinda.
Uzalendo umenishinda.
Kwa nini umekushinda uzalendo?
Uzalendo umenishinda kwa sababu Simba wameniuzi. Kocha ameniuzi sana. Kocha ameniuzi sana. Wewe unategemea Simba anaenda kupita hapa? Hata kama wakwambia weka milioni, Simba anaenda kupita hapa. Goli 2-2.
Kwenye mpira chote kinawezekana.
Simba kocha hawana. Simba kocha hawana.
2-2 haijafungwa hapa.
Simba kocha hawana, shehe wangu. Mimi nimejitolea toka asubuhi, mimi natembea nahangaika na support Simba. Nahamasisha Simba. Simba inakuja kucheza mpira wa ajabu ule. Ule sio mpira wa Simba ule.
Robertinho amekosea nini mpaka unasema Robertinho sio kocha?
Sabu ya kwanza ile wachezaji wawili wale alioingiza ile, kamuingiza Kanuti, kamuingiza na nani pale mbele.
Na Baleke.
Basi kamaliza. Timu ya basi imechomoa. Sasa anafanya hesabu ya nini? Timu imechomoa na kaongoza, anafanya hesabu ya nini? Ishapata goli, timu inataka kutulia, anafanya hesabu, anamuingiza Mwenda. Mwenda ana uzoefu na mikoa kama ile. Anamtoa mchezaji hajachoka. Yule Kapombe anacheza miaka mingapi yote anacheza. Leo unakuja kumtoa Kapombe na mweka Mwenda. Unamtoa nani? Yaani hesabu ya ajabu, lakini alikuwa amefanya hesabu amewini na watu wakachomoa na wakaongeza goli. Sasa anakuja kuteta mambo gani? Mimi nasema hawa Al Ahly hawa tunakutana nao kwa mpira uliochezea Simba, sisi tunampiga 4 zile.
Yaani Yanga mnampasua National hapa.
Tunampasua 4. Yaani zile walizompiga Simba, sasa mkampiga 2. Sisi tunamlipishia Simba, tunampiga 4. Yaani zile 4 zilitoka hapa zinaingia goli hili.
Sasa kinara wa ligi kuu ameshindwa kushinda hapa, wewe namba 3 unashindaje hapa?
Kinara.
Kinara wa ligi kuu Simba leo kashindwa kushinda, alafu wewe namba 3 unashindaje 4 hapa?
Sisi tulipigwa na Vipers tukiwa vinara. Vipers kalipigwa na Simba nje ndani, alikuwa kinara. Sio, umenielewa? Sisi tumepigwa na Vipers tukiwa kinara. Lakini Vipers amepigwa nje ndani na Simba alikuwa kinara.
Sasa mbona unaikatia tamaa timu haraka na mechi mbili nyumbani 2-2?
Simba tayari.
Tayari nini?
Mimi tayari naishi, yani tayari Simba biashara ishaisha shehe wangu.
Unaimalizaje?
Biashara mimi na Simba imeisha. Kwanza mimi na
Wewe uamini kama Simba anakwenda kupindua meza kibabe?
kwa mpira aliocheza ule kocha, kwa niko mbili tu kimoja. Simba wachezaji ni wazuri, ila kocha hajui.
Kocha?
Hajui kupanga sabu.
Mzee, kocha huyu unajua ndo Wydad waliomba Mungu Morocco, unajua mpaka kwa penalty.
Ndio.
Unaiondeleaje tamaa kabisa klabu ya Simba? Unakoniambia Simba hii haiwezi kufunga goli Misri.
Kwa mara ya kwanza Al Ahly anapata goli 2 ugenini kwetu. Toka Al Ahly anakuja kwa Tanzania, akishindaga anapata goli hilo. Unasikia, anapata goli moja au sare. Kwa mara ya kwanza anakuja Al Ahly anapata goli 2. Yaani leo anaenda kufanya dua. Kwa mara ya kwanza.
Nataka unidokezee, unafikiri ni mchezaji gani kutoka Yanga leo angekuwa mambo angekuwa sawa?
Mchezaji?
Mchezaji gani wa Yanga leo angekuwa kwa Simba mambo angekuwa sawa?
Pale Max Nzengeli. Pale kati ningewapa Max Nzengeli. Peke yake. Angewasumbua.
Max Nzengeli tu.
Waziri asiyokuwa na wizara maalum. Pale Simba ni timu nzuri sana. Ila pale katikati hapa kwenye anakocheza huyu Mzamiru na Kanuti hapo. Hapo bado kuna shimo. Hili shimo bado lipo. Simba nyuma iko vizuri, pale mbele Simba iko vizuri, pembeni Simba iko vizuri, ila katikati pale. Na ndio maana unaona mwalimu anamtoa mara Mzamiru, mara anaenda na Kanuti, mara siku nyingine anaenda na Mzamiru, anaenda Kanuti, anamwacha Mzamiru. Kuna shimo pale.
Pale kuna shimo pale.
Kuna shimo na Mzamiru Kanuti mwenyewe mwezi wa 12 anaondoka.
Sawa, wewe labda ungetamani pale katikati ambako unasema kuna tatizo akae nani?
Bora angecheza Kapama. Mbona Kapama mchezaji mzuri tu, ni kutomwamini. Kapama ni mchezaji mzuri, hajatumika muda mrefu. Unaona? Lakini hawamwamini. Kama leo alikuwa sabu.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.